Basi tunachukua baraka, lakini kulielewa ni gumu kwa sababu linahitaji vyombo vingi vya kuweza kujisaidia navyo kuelewa. Ila leo ningependa, kabla ya kuingia katika somo hilo, ningependa tuanze na Surat al-Fatiha. Mwenyezi Mungu katika sura hii anasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Mahala ninapopataka katika sura hii ni pale ambapo Mungu alipotuamrisha tumuombe yeye atuongoze njia iliyonyoka. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Sisi tunaposoma sura hii siku zote tunaomba dua hilo. Ukisoma maanake unaomba ihdina sirata almustaqim, tuongoze, tuongoe tuweze kupita njia iliyonyoka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao wewe Mungu umewaneemesha. Kuna watu Mungu amewaneemesha, sasa utuongoze tupite njia hiyo, tufike njia ambayo ya watu uliowaongoa na wamefika kuzuri, na sisi utipitishe njia hiyo iliyonyoka tufike walikofika hao. Watu hawa ni kina nani? Hawa walioongoka na aliowaneemesha Mwenyezi Mungu ni kina nani? Nilikwambieni kwamba kusiwe na neno linapita bila kuuliza hichi nini, kama mngalikuwa mnanizingatia. Hata wewe ukiambiwa Muislamu, mimi Muislamu kweli, jiulize, usibaki kama ilivyotangazwa. Kikitangazwa kitu jiulize kuna nini, chochote kile. Ndio Muislamu anatakiwa awe hivyo. Sasa hawa ambao Mungu amewaneemesha ndio kina nani? Hawa wamefasiriwa katika sura iliyofuata. Mungu amesema man yuti llaha war rasul, Surat Ali Imran, kitu kama hiyo, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, watu wakimtii Mungu na wakimtii mtume, watu hao watakuwa pamoja. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim, utakuwa pamoja na wale ambao Mungu amewaneemesha. Ni kina nani hao? Mungu amewaeleza, minan nabiyina, mitume, wasiddiqina, na watu wa kweli. Kuna mitume na watu wa kweli, washuhadai, na waliokufa katika vita ya kunyanyua jina la Mungu. Ashuhada ni watu waliokufa katika vita, wamepigana kwa ajili ya kunyanyua neno la Allah, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, Lipate kuwa neno la Mungu lio juu. Ndio wanaitwa shuhada, mashahidi. Minan nabiyina wasiddiqina washuhada wassalihina, na watu wema. Hawa jumla wa ujumla wao ni watu wema, lakini kila mwema ana cheti chake. Mwema mwingine cheti chake nabii, mwema mwingine cheti chake shahidi, mwema mwingine cheti chake siddiq. Min nabiyina wasiddiqin washuhada wassalihina, hata wengine nao as-salihin. Mungu akasema wa hasuna ulaika rafiqan, hao ni vyema kuambatana nao, ni vyema hao kuambatana nao. Hao ukiambatana nao kokote sasa watakokwenda, we nenda. Hata kama unaona wanakwenda motoni, nenda, hautoendelea ule moto kuwa moto. Ule moto kama watakwenda watu wema, hao wenye sifa hizo, ile jahannam haitoendelea kuwa jahannam, itakuwa bardan wa salaman ala haula. Sisi tunatakiwa tuwe watu wa Mungu, kwa sababu hao ndio ukisikia ahlullahi, ndio hao ahlullah katika tasawuf, katika tariqa kule, ukisikia ahlullahi ni hao annabiyun wasiddiqun washuhada wassalihun. Hao kule katika somo la tasawufi ndio tunawaita ahlullah, annabiyun wasiddiqun washuhada wassalihun wa hasuna ulaika rafiqan. Hao ndio vyema wewe uwe muridi wa kufatana nao. Si mnaelewa vizuri eh? Sasa watu hawa ndio wanaitwa ahlullahi, watu wa Mungu, watu wa Allah. Ili uwe njoo ukae huku bwana, njoo. Njoo, hapana, leo sitaki vingine. Sogea huku. Hapana, hii amri.
Wanacho
Hii ni amri, njoo. Unajua wakati mwingine ni amri. Kaa.
Yanga Afrika Yanga mwenzangu wanaongea.
Ndio. Kaa hapo.
darasa
Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiq. Mungu ametuambia kwamba hao ndio watu wa kufatana nao, ndio watu kufatana nao, wewe nao, yani walipokwenda na wewe upo. Nimesema kwamba hao hata ukiwaona kama wanakwenda motoni vile, wala usiwe na shaka. Mithali watu wenyewe ni mitume, watu wengine siddiqin, as-sadiquna manake, mithali wengine shuhada, as-salihun. Wewe nenda tu, inawezekana jicho lako unaona kwamba kule unakokwenda kule kubaya kule, kule si jahannam kule. Wewe watazame hawa watu wenyewe unaofuatana nao. Watu wema hawawezi kwenda kubaya kule, kubaya kukaendelea kule kwa kubaya, haiwezekani. Watu wema hawawezi kwenda kubaya kule, kubaya kukaendelea kukawa kubaya tu. Kama vile watu waovu wakienda kwa mahala kwema, watu waovu na uovu wao waende katika mji ule, mji hautoendelea kuwa mwema. Ule mji Yaani katika mji wenu akiingia mwizi mmoja tu panaanza kuharibika, paharibiki. Wakiongezeka wawili, wakiongezeka watatu, katika mji wenu wameingia wezi watatu, wanne, watano, huo mji unaanza kunani. Alafu baada ya wao wameingia walevi, walevi wa kunywa pombe. Baada ya wao wameongezeka wavuta bange, baada ya wao wameongezeka wauaji, baada ya wao wameongezeka. Huo mji utaendelea kuwa mji mzuri? Hautoendelea kuwa mji mzuri. Kwa hiyo watu wabaya kokote watakakoongoza, hata kama jicho lako kule unakuona kuzuri wanakokwenda, wewe usiende. Na watu wema kokote kule watakaokuongoza wanakwenda, hata jicho lako likiwa inaona kule wanakokwenda kubaya, wewe watazame hawa tu, wewe nenda kule, hakutoendelea kuwa kubaya. Moto umekokwa, moto unawaka, moto umekokwa na kuni nyingi, kachukuliwa mwema, katiwa katika moto ule. Moto uliendelea kuwa moto unaunguza moto kweli, moto jina lake moto, lakini haukuweza tena kuunguza. Kwa sababu ya nini? Kaingia mtu mwema. Mwema nani hapo? Ibrahim. Mungu akauambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mji wa Madina ulikuwa jina lake unaitwa Yathrib. Mji wa Madina jina lake ulikuwa unaitwa Yathrib. Mji wa Yathrib kwanza ulikuwa na ila, kuna gonjwa la homa, gonjwa la homa, mji wenye homa. Walivyohamia almuhajirun akiwemo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mji wa Madina Yathrib umebadilika jina ukaitwa Almadinatul Munawwara, mji ulionawirika. Umenawirika kwa sababu ya nini? Kaingia mtu mwema, kafatana na watu wema, naye ni Sayyidina Muhammad na masahaba zake, wamehamia pale. Mji wa Madina haukuwa sasa ule mji, kwa sababu mji ule walikuwa wanaishi Waarabu wanaoabudia masanamu, walikuwa wanaishi Mayahudi wanaoabudia mtu Uzair ibn Allah, unaona hivyo ndio walikuwa wanaishi pale makabila matatu, Bani Nadhir na Bani Qainuqa na Bani nani, wale makabila matatu ya Kiyahudi, na Waarabu makabila mawili, Al-Aus wal Khazraj. Hawa wanaabudia masanamu, hawa wanayo dini, lakini dini yenyewe ya kuabudia, kuna mtume wao anamuita Ibnullah, mtoto wa Mungu, maana ni mushrikina, makafiri. Alivyoingia Bwana Mtume mji ule na masahaba zake, ukawa unaitwa Almadinatul Munawwara, na ikawa sasa mji ule Mtume anasema innal imana la ya'zaru fil madina kama ta'zaru alhayyatu fi juhriha. Yani mji wa Madina imani inajizinga katika mji wa Madina kama ta'ziru alhayyatu fi juhriha, kama anavyojikunja nyoka katika shimo lake. Imani iko Madina. Mambo yamebadilika, sijui na vizuri, mambo yamebadilika. Nasisitiza kusema kwamba watu wema popote watakapokaa, hapo hapaendelei kuwa pabaya, hata pakiwa pabaya hapatoendelea kuwa pabaya. Kwa hiyo na wewe jiunge na ndio maana katika Qur'ani hii Mungu ametuambia, tumesoma mitume inasema, kwa mfano Sayyidina Daud, Suleiman ibn Daud, Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, anasemaje? Anasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Mungu nipe msaada nishukuru neema yako. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, niweze kuishukuru neema yako, lati an'amta alayya, neema yako ulionineemesha nayo kwayo, wa ala walidayya, na uliowaneemesha wazazi wangu, wa an a'mala salihan, na unisaidie nifanye jema moja tu, sio mema mengi, ili moja. Mungu akikusaidia ukafanikiwa kufanya jema moja, kwa maana ya jema, umefanikiwa. Kwa sababu jema kwa maana ya jema Mungu atalipokea kwa kuliridhia, na Mungu akilipokea hilo kwa kuridhia, na wewe mwenyewe unakuwa umeridhiwa, umepata radhi za Mwenyezi Mungu. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu, angalau jema moja manake. Wa adkhilni birahmatika, na kuomba uniingize kwa rehma yako na huruma yako, fi ibadika salihina, niwe katika waja wako wema. Alichoomba yeye aingizwe awe katika waja wake wema, hajaomba pepo. Pepo anajua kuwa ipo, lakini mwenye pepo yake anataka akuone unaingia huku umefatana na watu maalumu. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Huyu ni nani? Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Yusuf amesema, rabbi qad ataitani min almulk, Mungu umenipa ufalme mimi, Fatir samawati wal ard, fatir samawati wal ard, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndio wa kuninusuru hapa duniani na akhira. Tawaffani musliman, na kuomba unifishe ili hali nikiwa Muislamu, ili hali nikiwa angalau nife Muislamu. Manake unajua kufa Muislamu ni daraja ya chini. Kufa ili hali ukiwa Muislamu ni daraja ya Mtume Yusuf anasema hata hiyo mimi inanitosha. Unajua anachotegemea nini? Anategemea atakaofatana nao ndo anaowategemea. Sijui mnanielewa vizuri? Mtume Yusuf kaomba tawaffani musliman, na kuomba unifishe ili hali nikiwa Muislamu, yani angalau, kwa sababu ni daraja ya chini hilo. Uislamu jamani ni daraja ya chini. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihina, na uniunganishe niwe pamoja na watu wema. Mimi Muislamu, lakini uniunganishe na watu wema, nifatane nao kokote watakao kwenda watu wema. Mimi pamoja na Uislamu wangu huu mdogo dogo nimepita. Sijui mnanielewa nyinyi? Umepita kwa sababu ya nini? Unayefatana naye bosi. Ukifatana na bosi, mtu hakuulizi tiketi, wewe unaingia uwanjani humu mpirani, tiketi iko wapi? Kwa sababu umefatana na bosi wa TFF. Kwa mfano, kuna mtu atakuuliza umepanda gari VIP, wewe umepandishwa mle na unaingia sasa mpirani na gari yenyewe ya yule rais wa TFF. Kuna mtu atathubutu aulize, jamani, huyu hapa ana tiketi huyu? Hakuna.
Kwa sababu hiyo itakuwa ni kumvunjia heshima nani? Yule rais. Sasa ndio itakuwa kumvunjia heshima. Wallahi mimi namkumbuka mzee mmoja tulikuwa naye hapa msikitini, alikuwa anaitwa Mzee Abdallah Mwamba. Mimi nilikuwa napenda mpira, namuomba Mwenyezi Mungu aniachishe kupenda mpira. Siku moja, miaka mingi sana, miaka 30 iliyopita, nimekwenda Ilala, ndio kuna mpira huo, wanacheza Simba na nini. Na yule mzee Abdallah Mwamba hapa, yeye ni Yanga, lakini alikuwa ni katika wazee wanaokaa mlangoni, ndio wazee wanakaa mlangoni. Na kisha niambia hapa, siku yote ukisikia mpira na wewe njoo tu. Siku yote ukisikia mpira unataka hamu mpira, yeye alikuwa anajua mimi mpinzani wake, ananipenda kweli kweli. Yaani sijapata kuona mzee wa Kimanyema aliyekuwa ananipenda kwa nguvu zake zote, yuko tayari kufa kama mzee Abdallah Mwamba. Mungu amrehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma bihadhihi sura talawna allati talawnahu, Allahumma liyakuna hidayatan wasilatan wa rahmatan nazilatan ila ruhihi ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalj ورقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الناس. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Mzee Abdallah Mwamba alikuwa ananipenda jamani. Sasa nimekwenda kwenye ibilisi hiyo ya mpira, kaniona, Jongo Jongo Jongo, mwenyewe alikuwa ananiita hivyo, Jongo Jongo, Imam Imam au Jongo, ndo majina yangu mawili, ima Imam ima Jongo. Sasa wewe kuna Jongo Jongo Jongo. Nimekwenda pale, ninapoingia kuna maaskari wanazuia watu fujo, ghasia, wanaoingia kutaka kuingia kibure bure. Sasa askari kanishika bega kunizuia. Wallahi mzee Abdallah Mwamba ambaye, wewe shika adabu yako, wewe mjui. Yaani askari anijue mimi kweli, anijuaje? Lakini alimwambia shika adabu yako, wewe mjui huyu imamu wa msikiti wa Manyema, mwache aingie. Maskini askari alinywea, unaona, kwa sababu yule ndio mzee wa mjini wa mlangoni, na mababu sa wengine wapo pale, wote wanamuunga mkono huyu mzee Abdallah Mwamba. Mimi naingia mpirani, askari anashangaa, mtu huyu, nguvu za watu wote hizi zinatolewa kwa ajili ya aingie mtu huyu. Ni kwa sababu ya nini? Mtu anayekuunga mkono, anakukubali. Kwa hiyo hata peponi ndio hivyo hivyo. Unaona, Mungu kaweka watu hao, ukifuatana nao hao, hata kama huhusiki kuingia peponi utaingia, ukipata bahati ya kufuatana nao hao tu. Kwa sala zako hazifai. Niambieni haki lillahi, mtu anyoshe kidole hapa katika sisi kuanzia mimi na nyie, kuna mtu ambaye anayo sala inayotosha kuingia peponi kwa sala hizi tunaoswali mimi na nyie hizi? Kwa sala hizi pamoja na ya dhuhuri tunamaliza hapa, nani anaoamini kwamba anayo sala imeswali kwamba hiyo saa imepita? Kwa amali zetu hamna. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lan tadkhulul jannata bi'amalikum, hamtoingia peponi kwa matendo yenu. Masahaba wakamuuliza, hatta anta ya Rasulullah, hata wewe? Masahaba walimuuliza Mtume, hata wewe? Akasema hata mimi. Sasa ikiwa hata Mtume amali yake haitomuingiza peponi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, ila Mwenyezi Mungu akinifunika na rehma yake nitaingia. Na ili Mungu akufunike na rehema yake ufatane na watu. Kuna watu ukifatana, na ndio maana mitume iliyopita kabla ya Sayyidina Muhammad wameomba kufatana na watu. Nyie msiotaka watu mnaojiona mtakwenda peponi wenyewe mmechelewa.
Kama huna shekhe wako, kama huna khalifa wako, kama huna muridi wako, pepo tabu. Tabu jamani, mimi nasema tabu. Kama huna shekhe wako ambaye unasema huyu nitafatana naye ili nikapate kuingia peponi, unajiona kwamba utaingia wewe peponi kwa matendo yako. Mtume anasema hamna. Na mitume iliyobakia iliyopita imesema hivyo hivyo, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Haya ndio maneno ya mitume. Sasa ikiwa mitume inasema hivyo, wewe unakuja leo unasema mimi sina haja na mtu, sina haja ya mtu wakati, mimi na Mungu. Unaona, mubasharatan. Hakuna wewe na Mungu mubasharatan, unajidanganya. Hapo kuna watu katikati hapo chungu mzima. Hii sura al-Fatiha yenyewe inasema ihdina sirata almustaqim, lakini huwezi kwenda mubasharatan, lazima sinjia yenyewe sirata alladhina an'amta alaihim, tena ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin, wasioghadhibikiwa wala wasiopotea. Ni kina nani? Annabiyuna wasiddiquna washuhada wassalihuna wa hasuna ulaika rafiqa. Ukiwa na hao utakwenda. Kuna tabia ya kujidanganya danganya hapa, mtu mimi sitaki mtu wakati, sijui mtu wakati sanamu, mtu wakati wao unasema maneno ovyo, unasoma na aya Makuraishi wamesema nani, makafiri wamesema, waabudia masanamu sema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hawa huwaabudii, hatuabudii mitume, hatuabudii watu wema, hatuabudii as-siddiquna, hatuabudi hawa. Tunayemwabudia Mwenyezi Mungu peka yake. Lakini Mungu kasema ukitaka kuja kwangu ufatane na hawa, uwe muridi kwa hawa. Sasa wewe unaelekeza njia ya kupita na Mungu mwenyewe, alafu unaipinga. Unapingaje? Mungu mwenyewe anakuelekeza njia ya kupita ili uende kwake, yake ya kuzunguka kidogo. Wewe unataka kupita moja kwa moja, ya moja kwa moja hiyo, hiyo kwa huko haikunyoka. Ihdina sirata almustaqima, njia iliyonyoka ni ile ambayo unapita unafatana na hawa wazee, ndio utafika kwa Mungu. Sasa jamani, huu ni utangulizi tu. Sisi na sisi lazima tutamani kuwa watu wa Mungu, tusikae hivi, tusikate tamaa kwamba mie nami ninaweza mimi. Hiyo sio kazi yako kukata tamaa. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie waja wangu waliozifanyia fujo nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo usikate tamaa, lakini pia usijipe tamaa ya ovyo. Usikate tamaa, lakini pia usijipe tamaa ya ovyo. Maana unajipe tamaa ya ovyo, sema mimi mwenyewe tu nitakwenda. Ukisema unakwenda mwenyewe, Mungu atakutizama, haya nenda. Matokeo yake njia inakuchanganya, huna kufuatana nayo, unapotea. Sisi tunatakiwa tuwe ahlullah, watu wa Allah. Tutakuwaje watu wa Allah? Kwanza tuwe Waislamu. Kwanza tuwe Waislamu. Pili, tupande daraja. Baada ya Uislamu tuwe waumini. Daraja ya pili. Daraja la tatu, tuwe muhsinuna, wema. Muislamu, muumini, mwema. Ukizipata daraja tatu hizo, hapo Matumaini yanakuwa makubwa sana kupata nafasi ya kufatana na wale ahlullah, bali inawezekana na wewe ukawa katika ahlullah, ukawa abdu min ibadillah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa idha sa'alaka ibadi anni ibadi, naona wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, na hivi ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu. Ukitaka kwenda kwa Mungu ili hali wewe uwe mtu wa Mungu, lazima jiandae kuwa katika hizo daraja tatu. Kwanza Muislamu, pili muumini, tatu muhsin. Daraja tatu ni muhsin. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Mungu anawapenda muhsinina, anawapenda. Na wewe ukiwa muhsini utapendwa. Ukikusanya daraja tatu hizi, alafu unamwambia Mungu ni uwe angalau ikiwa ni Muislamu, angalau nife ili hali nikiwa, kwa sababu Mungu mwenyewe ametoa ofa hiyo, amesema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila ili hali angalau mkiwa Waislamu. Lakini omba unakufa Muislamu na daraja ya chini, lakini upate wa kufatana naye. Na ndio maana tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemjibu sahaba mmoja akamwambia, yule sahaba amemwambia Bwana Mtume, bwana we, mimi ninawapenda watu lakini siwezi kufanya kama wanavyofanya wao, lakini nawapenda kweli. Arkas. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahaba mmoja, ya Rasulullah, mimi ninawapenda watu, kuna watu ninawapenda, lakini siwezi kufanya kama wanavyofanya wao matendo, yani matendo wanaofanya mimi sifikii. Unaona? Bwana Mtume alimwambiaje? Midhali unawapenda, anta ma'a man ahbabta fil janna, wewe utakuwa pamoja na hao unaowapenda peponi. Kupenda. Kwa hiyo wewe wapende waja mwenye. Ukimuona msikitini humu mtu anasoma Qur'ani mara kwa mara, mpende, unadandia manake. Ukimwona msikitini mtu kila wakati anasimama anasali, na hasa baina al-maghribi wal-isha, huyo mpende, yani mdandie, unakudandia gari si yako, unadandia nauli utoi, lakini safari yako unafika, si ndio kudandia eh? Ukisikia mtu anasema nimedandia gari, maana yake kadandia, karukia ile gari, si rasmi, si hakungojea isimame, inakwenda karukia, karukia na mle akirukia hatoi nauli, lakini safari yake imefika au fika. Na kama atakabwa nauli wakati huo kishafika hajafika, jamani nilipieni nauli nimekabwa, au sio? Lakini wakati huo kishafika. Kwa hiyo na wewe dandia, dandia. Ukimwona mtu anasoma sana Qur'ani, mpende. Ukimwona mtu anaswali sana, mpende. Ukimwona mtu anatoa, anatasadaka sana, huyo mpende. Huyo sasa wewe mpende, wewe mpende tu. Usimpende kwa ajili ile sadaka akupe wewe. Wewe mpende kwa sababu anawapa watu. Sijui mmenelewa vizuri, msije mkanichukua vibaya hapa mkasema kama mpende ili wake katika kuzungusha kwamba na wewe akupe. Wewe kakupa hakukupa, mpende. Kwa sababu huyu ni katika watu wema. Mtu ukimuona anatoa, hasa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, ukimuona anatoa huyu, wallahi mpende. Ukimpenda wewe, kwa sababu si kutoa si huna, unaweza kuwa unataka kutoa lakini huna. Wewe wapende wanaotoa.
Usije ukakaa unasema yule bwana hela yake bana anagawa kule, ina maana mimi hakuniona. Unaona? Mungu anakuona, isipokuwa Mungu kamsukuma sukuma wewe huko asipite. Wewe ukiona jambo linakukosa ujue Mungu katia mkono hapo. Hakuna jambo linalotokea hivi hivi ila Mungu ana mkono wake. Sasa ukimwona mtu anagawa hela, anazunguka msikiti mzima, lakini pale ulipokawea kupita huyo mtu, ujue huyo Mungu huyo kazuia. Unaona? Na kakuzuia sio kwa kukuchukia, analo Mungu analotaka kukupa. Nalo nini? Anataka kusema utasubiri ili akutie katika watu wa subira. Inna Allaha yuhibbu sabirin wallahu yasir. Wewe utasubiri usubiri. Ukishindwa kusubiri imekula kwako, lakini ukisubiri hukupewa na ile imepita karibu, lakini wewe ukapendelea, ukampendelea huyu, ukampenda huyu aliyetoa, na ukawapendelea, ukashukuru, alhamdulillah wale wamepata. Shukuru kwamba wale wamepata. Inna Allaha, Mungu anakuwa pamoja na wale au anakuwa pamoja na wewe. Mungu katangaza inna Allaha ma'as sabirina, Mungu yuko pamoja na wenye. Sasa Mungu ishatangaza pamoja, usubiri, subiri. Unashindwa kusubiri, unaweza sasa unapita kuna hela marofu unaacha huku na unapita kule kwa matajiri. Kuna watu huwa wanatoka sasa, sema wewe bwana, wewe ukijaga pale msikitini kule tunakaa sisi wala upiti. Hiyo hata magharibi. Hata magharibi kuna watu naonaga wanaingia na sinia, wanagawa vikalmati, wanagawa tende, wanagawa hivi na hivi na hivi. Sasa yule mgawaji, watu kuna wengine wanamtazama yule, huku atapita apiti. Sasa wengine wanaweza kumwambia sasa, wewe fara nini huku piti? Kisha kuwa fara. Huku piti. Wewe mwache tu. Unaona? Wala usiwe na wasiwasi. Anakokupita sio bora kuliko huku asikopita. Huku asikopita, kama utakaa vizuri utakuwa mtu wa Mungu. Huku asikopita ndio bora. Kwa sababu ya nini? Mungu anakuwa upande huu. Kwa sababu ya nini? Wale waliopewa wale pengine watashukuru, pengine wasishukuru, watakufuru. Kuna watu wanapewa lakini hawashukuru, wanakufuru. Sasa Mungu atakuwa upande ule au atakuwa upande huku? Mungu atakuwa huku. Naomba tumuelewe Mungu hivyo. Mungu yuko kwa pamoja na wewe ule aliyeshukuru, lakini pia Mungu yuko pamoja na wewe uliyekosa. Mungu anakuona, mja wangu yule kakosa, zimegawiwa, lakini yule pale Mungu anaona. Unajua sisi tatizo letu huwa tunaghafilika na Mungu. Ndio maana unakaa unasikitika. Kagawa mimi hakuni na masi, alafu yule siku zote tena unaanza yani unamnasa. Yule siku zote yule huko anatumwa analeta msikitini, tena kupita kwake kule tu. Sasa bwana sijui vipi. Na wengine wanafika kugombeana mpaka wanagombea mandazi, wanaumizana. Wanaumizana hapo nani? Unaona wanaumizana hata kule wanaumizana. Sasa wewe kufikiri Mungu atakuwa na nyewe mpaka mnaumizana? Ile ni tatizo. Sasa naomba tujue kwamba sisi ili tuwe watu wa Mungu, tuwe Waislamu, tuwe waumini, tuwe muhsinuna, muhsin, kwa sababu Mungu anawapenda, wallahu yuhibbul muhsinin. Mungu anawapenda muhsinin. Muhsinin ni kina nani? Wale ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu kana kwamba wanamuona. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Idhan sisi tukipata daraja mbili hizo, ukishakuzipata hizo lakini wewe mwenyewe utakuwa huzioni kama zinaweza zikishapatikana huzioni wewe, si umeelewa eh? Wala mtu, hakuna mtu anayejua kwa mimi wali. Ukimwona mtu anajisemesha mwenyewe yeye wali, huyo ibilisi huyo. Uwalii ni karama ya Mwenyezi Mungu anampa mja wake, na wala hujui. Unaweza ukajua pale unapoomba, wakati mwingine Mungu anakupa, lakini anakupa kwa namna gani?
Lakini ghalibu unakuwa hujui kama wewe ni mwalii wa Mungu, bali wewe kila wakati unakuwa unajishuku tu. Huyo ndo na walii wa Mungu wa kweli ni yule anajishuku tu, mimi nimekubaliwa mimi hivi Mungu sijamkosea mimi. Huyo ndo walii wa Mungu. Kila wakati anaji. Ukimkuta mtu anasema mimi ndo ninaswali vizuri, mimi ndo ninafunga vizuri, mimi ndo oh, huyo. Lakini yule anajishuku, yule ndo anafika yule. Ile safari yake huyo atafika. Si mmeelewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo tuwe ahlullah, tuwe watu wa Allah. Na tukishakuwa ahlullah, ha? Wallahi alazim, Mungu ndiye anasimama kwetu. Tunachotaka kifanyike atafanya Mungu. Ukitaka uone utaona kwa jicho la Mungu. Ukitaka kushika utashika kwa mkono wa Mungu. Utakitaka kwenda utakwenda kwa mguu wa Mungu. Na ndio maana kuna watu masafa marefu hapa na Kibaha, watu wanakwenda kwa gari, yeye akikaa akianza kwenda hatua mbili tatu, mwenyewe Mungu anakuja anamnyanyua mara moja, yuko Kibaha. Wewe umelipa nauli, alafu mtu unamuona kwa mtu si nimemuona stendi pale yule. Ulimuona stendi. Unaona hiyo? Lakini alipotazama mfukoni mwake ile hela aliyokuwa anaitegemea kupandia gari kampa mtu. Wewe unaweza kuwa stendi, maana mtu wa Allah sasa, mtu wa Allah yuko stendi. Yuko stendi anataka kupanda bari kwenda wapi? Kibaha. Lakini kamuona mtu kadhikika kweli, yani amekinai kwamba mtu huyu amedhikika, anatoa ile nauli anampa huyu. Sasa Mungu huwa hawezi kukubali umkopeshe, yani kwa Mungu halilali deni. Kama ni kweli umekinai kwamba mtu huyu amedhikika na wewe ukasema haiwezekani huyu aendelee na dhiki hii na mimi shilingi 5 ninayo, mimi nampa huyu. Mungu atafanya yafuatayo: imma atamleta mja mwingine naye akulipie nauli. Bwana, mbona nimekuona muda mrefu hapa umesimama? Ah, nilikuwa nataka kwenda Kibaha bwana, lakini oh, yamenitokea kutokea. Ah, vipi? Basi twende. Au utaiona gari imesimama bwana, vipi bwana, mbona basi twende? Twende bwana. Unaona? Vitu vingine mujarab. Mujarab kabisa. Nikikwambieni mimi maisha yangu nilivyokuwa ninapanda basi sawa sawa la kutoka hapa kwenda kijijini kwetu huko Rufiji au la kutoka hapa kwenda Temeke, sijapata kumuona mzee nikampisha, ila mi wakati ule ule ninapishwa mie. Ndani ya basi mle kuna mzee, namuona huyu mzee kusimama anapata dhiki, namwita yule mzee, njoo ukae hapa. Napoinuka anatokea mtu mwingine, shehe, njoo ukae hapa. Yaani haijapata kutokea, nimefika safari bila kutokea hivyo, kwa sababu Mungu hataki mimi nimkopeshe. Unaona hivyo? Alafu niwe na deni naye. Mungu anakulipa leo na kesho siku ya Kiyama atakulipa. Hayo ndio tokeo, lakini kwa imani. Kuna mtu mwingine akishapata kiti, unaona hivyo, anasema hichi kiti, hasa hii gari ya kugombea, umegombea, umefika, umepata kiti, alafu unamuona mzee, na mzee wenyewe akikuona wewe utaona aibu. Au sio? Unageuza sura wake, msitazamane. Kweli si kweli? Ujue na wewe itafikia wakati wa uzee, vijana pia vile watakuwa hawakupishi, na wao watakuwa wanajificha sura zao ili usiwaone. Si mnaelewa vizuri eh? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini lolote utalolifanya wakati wa nguvu zako, ukamwonea huruma mnyonge, ukamwonea huruma mzee, ukamwonea huruma mlemavu, ukamwonea huruma kiwete, unasikia bana, wallahi alazim, na wewe ukikupata ulemavu watatokea watu kukuonea huruma. Ukipata uzee watatokea watu wa kujali uzee wako. Si mnaelewa vizuri? Hivi ndivyo inavyokuwa.